Hatua kamili za thabiti, tuoteshe miti na tuitunze miti hiyo ikue, maana hali ya mabadiliko ya tabia nchi ni mbaya sana, na wenye kuathirika ni sisi na vizazi vyetu vijavyo. Natoa wito kwa jamii na serikali, tuwe na mpango thabiti wa matumizi endelevu ya ardhi. Mpango thabiti na usimamiwe vizuri wa matumizi endelevu ya ardhi. Tuwaelimishe watu kuona umuhimu wa kutunza misitu, kuotesha miti, kutunza vyanzo vya maji na kuto kuzalisha takataka ambazo ni sumu kwa mazingira yetu. Kuna wakati ilichukuliwa hatua ya mifuko hii ya plastiki, lakini pia hata sisi wenyewe sasa tunakunywa maji ya chupa hizi, lakini shida ni kwamba tunatupa hizi chupa ovyo ovyo, lakini matumizi pia ya sumu kali, taka ambazo ni sumu ambazo mvua zikinyesha yatakwenda kwenye vyanzo vya maji na mwishoni tunakuja kunywa zile sumu sasa, na hii ni hatari sana. Mwanadamu akiacha kutunza na kutii agizo hili la Mungu la kutunza uumbaji, mwisho wa siku atajiangamiza yeye mwenyewe na vizazi vijavyo. Mungu atusaidie basi pale ambapo tumekosea, pale ambapo tumeacha kutimiza wajibu huu kwa Kwaresma hii, tukatubu na tukatunze mazingira, sio kwa ajili yetu tu sasa, bali kwa ajili ya vizazi vijavyo. Wakiingia au nasema mataifa yale ya Mashariki ya Kati, wakati ule enzi hizo, wakiingia kupiga mji fulani, walihakikisha kwamba wanaharibu mazao, wanakata miti ili yani pasiwepo na kiumbe anayebakia. Maana yake ni kama wanataka kuhakikisha kwamba hawa watu hata watakaobakia baada ya kupigwa hawatakuwa na chakula, hawatakuwa na uhai, na kwa hivyo waliteketeza miti na hivi. Na mahali pengine hata hapa kwetu tumeona mahali ambapo kumetokea ugomvi hapa kwetu Uchagani, watu wanaingia wanakatakata migomba, na ile kwa Wachaga ni ishara mbaya sana. Kama mtu ataingia na kukatakata migomba yote, huyu ni kama anataka kusema kwamba hataki muendelee kuishi. Na ndivyo pia hata kwa watu wanaoingia kwenye mashamba ya mazao ambayo yamekwisha kulimwa, wanafyeka mazao yote. Hii ni ishara, ni sawasawa na kuua.